Kwa namna ambavyo ananipa ushirikiano mimi binafsi, lakini pia na viongozi kutoka katika kata yangu. Kwa upande wa elimu, tuliazimia tuwe na shule tatu mpya, ambapo ni shule za msingi mbili na shule ya sekondari moja. Katika shule hizo tatu, moja ni shule ya msingi mpya ambayo itakuwa katika kijiji cha Kisangola, inajengwa katika vitongoji vile vya Nyamerama, Gonyi pamoja na Matongo. Shule ile inaendelea vizuri mpaka sasa, tunaendelea na ukamilishaji wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ujenzi wa vyoo vya matundu 6 vya wanafunzi pamoja na vyoo vya matundu 5 vya wanafunzi na vyoo vya matundu 2 tena vya wanafunzi. Tunapoongea mafundi wako site, kazi inaendelea. Lakini kwa bahati njema tena katika shule hiyo hiyo tumepokea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vingine viwili. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa 6 tutakuwa tuna vyumba 5 vya madarasa, tutakuwa na vyoo vya wanafunzi matundu 12 na tutakuwa na vyoo vya walimu matundu 2. Lengo letu ni kwamba kufikia mwakani shule ile iweze kuanza. Shule ya pili ni shule ya msingi mpya ndani ya kijiji cha Nyamwaga katika kitongoji cha Makelelo. Hivi tunapoongea tunaendelea na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na choo cha wanafunzi matundu 6. Mafundi wako site wanaendelea na kazi. Tunategemea tena tuweke fedha nyingine kwa ajili ya kuongeza madarasa. Lengo ni kwamba kufikia mwakani shule ile ianze kutoa elimu. Shule ya tatu ni shule ya sekondari Kimusi ambayo iko hatua za mwisho kabisa kuanza. Na nitaiongelea nitakapokuwa naongelea kijiji cha Kimusi peke yake. Kwa upande wa barabara, tulikusudia tuwe na barabara tatu muhimu za kiuchumi. Barabara ya kwanza inasomeka Nyamwaga kona 4. Ni ile barabara ambayo inatokea pale Kokemange, inapitia kitongoji cha Muharango pale Mtotigite mpaka kona 4 na daraja lake. Hivi tunavyoongea wakandarasi wako site wanajenga daraja, imetengewa shilingi milioni 150, na kisha malizia daraja lile na ile barabara elimu ili ianze kufanya kazi. Barabara ya pili ni barabara inayosomeka Nyamwaga Kimusi kupitia Mto Mori ambayo itapita Mwikalere, itatokea Nyamwaga, itapita Gwitale, itafika Kimusi kupitia Mto Mori. Barabara ambayo imeongelewa sana, itahitaji daraja. Bahati nzuri daraja tayari limeshakamilika na barabara ile inatakiwa kulimwa kwa kiwango cha moram, imetengewa shilingi milioni 142. Shida tu iliyopo ni kwamba mchakato wa kumpata mkandarasi bado haujakamilika, kwa maana kwamba mkandarasi hajaripoti site, lakini barabara hiyo tayari ina fedha. Barabara ya tatu ni barabara ya kutoka Kimusi kwenda mpaka Nyakalima kupitia vitongoji vya Nyarusiaga na Melale. Afya. Kwenye afya tulikusudia kuwa na zahanati mbili pamoja na kuboresha hospitali yetu ya halmashauri ambayo iko Nyamwaga ndani ya kata yetu. Zahanati ambazo tulikusudia tuwe nazo, tulikusudia tuwe na zahanati katika kijiji cha Komalela pamoja na kijiji cha Gwitale. Kijiji cha Komalela bahati nzuri tumeshaanzisha zahanati, ni kama imekamilika. Sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha nyumba ya mganga ili zahanati ile ianze kufanya kazi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Tulipoingia tu tulikuwa na ajenda ya kuanzisha sekondari. Tulipata changamoto ya eneo, lakini kwa kushirikiana na serikali ya kijiji lilipatikana na ikaonekana kwamba sekondari inatakiwa iwe upande ule. Sasa ilikuwa tayari inatumika na shule ya msingi Nyamili. Kwa hiyo likaja sharti kwamba ili tuwe na sekondari lazima tujenge shule nyingine ili tuweze kuhamisha wanafunzi. Na sisi tukaanza, na mtu wa kwanza kumshirikisha wazo hilo alikuwa ni mbunge, kwamba sasa tunaenda kuanza ujenzi wa sekondari, tutaanzaje? Mheshimiwa mbunge aliniambia, hamasisha wananchi, wakikubali mimi nitaweka mkono wangu. Kama mnakumbuka, diwani wa kwanza kupewa msaada kutoka kwa mbunge Nilikuwa ni mimi, nilipata mifuko 120 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa sekondari. Mpigeni mbunge makofi. Alitoa mifuko 120 na akaileta kwamba 60 iende Kimusi, 60 iende Nyamiri. Kwa hiyo tukakaa tukasema ajenda yetu ni moja, ni ujenzi wa shule ya sekondari. Tukaanzia mifuko ile kujenga maboma. Kana kwamba haitoshi, nilimwambia mbunge kwamba madarasa yanayohitajika ni mengi, hatutaweza. Mbunge akageuka alipogeuka, tukapata shilingi milioni 40, tukajenga madarasa mawili na ofisi katikati. Na ninapoongea hivyo, tunapoongea tuwe tunaenda na ushahidi. Ile milioni 40 ambayo mheshimiwa mbunge alipambana tukaipata, tulijenga madarasa yale kule kama mnavyoona. Inawezekana ni madarasa ya kwanza kuwa mazuri kwa Kimusi hapa. Kana kwamba haitoshi, baada ya kuwa wananchi wameanza hapa ujenzi wa boma, tulishirikiana na mbunge tukapata matofali 1000 tukawaletea wananchi ya kuanzia. Si mnakumbuka? Pamoja na hilo, yale maboma yote ambayo tuliahidi kwamba wananchi myajenge, sisi tukamilishe kwa 90% yote tumeleta na tumekamilisha. Tunaanzia haya hapa, yako mawili, wananchi wamepiga boma, tumeyakamilisha, tumeweka vyoo vya aluminium, yanafanya kazi. Tumewaomba wananchi wajenge, wakajenga madarasa yale pale mawili. Imeingia pale milioni 11,500,000, tunakamilisha chumba kimoja. Tunasubiri nyingine kwa ajili ya kukamilisha chumba kilichobaki. Kwa hiyo zile nguvu kazi ambazo tuliwaambia wananchi washiriki zote tulisupport. Si hivyo tu. Kama mnakumbuka, tulikuwa na matatizo sana ya vyoo hapa shuleni, shule ya msingi Kimusi na Nyamiri, maana wanashare. Cha kwanza kabisa tulikaa kikao tukasema tutafanyaje tutatue matatizo ya vyoo. Tukaleta shilingi milioni 6,600,000 ya dharura ambayo tulijengea choo kiko pale matundu 6. Nafikiri mheshimiwa mbunge umekikagua. Lakini pia kutatua changamoto la vyoo, tukaleta milioni 8 tukajenga vyoo viko kule vinafanya kazi. Lakini pia tukaleta milioni 10, tumepiga vyoo viwili pale, matundu mawili hapa, matundu 6 kule. Tumewaomba pia wananchi watuchimbie shimo lingine kwa ajili ya choo ambacho kitatumika na wanafunzi wa upande huu. Mpaka sasa toka nimeingia, toka tumechaguliwa sisi na mheshimiwa mbunge, ndani ya kijiji hiki peke yake kuna shilingi milioni 160. Si mara zote mlikuwa mkipata fedha nyingi kiasi hiki, lakini sisi tumeamua kwamba Kimusi yanayotendeka sehemu zingine na Kimusi yanatendeka. Na haimaanishi kwamba ninapotaja hii fedha hapa labda vijiji vingine tumevibagua. Hapana. Kila kijiji kina miradi na kila kijiji kiko bize kwa ajili ya kutekeleza miradi yake.